Our Western Kenya brothers, mi nataka niwaambie kitu. Viongozi wenu hawana shida. Viongozi wenu tukianza na Musalia Mudavadi, tuende kwa Wetangula, tuende kwa Natembeya, hawa watu hawana shida, ni nyinyi mko na shida. Mbona kiongozi wenu akiamka na aseme kitu mnampinga? You know why you have many leaders? Kwa sababu nyinyi hamsikizi kiongozi mmoja. Let's look at other leaders. Eh? The late Raila Amolo Odinga, for example. Huyu mwanaume alikuwa akitaka kumake decision hakukuwa na consult the Luo community because alikuwa ashapewa hiyo sauti ya kuongea na kusikizwa. He was the spokesman and he was the leader. Whatever he said was final. Lakini nyinyi sahii Musalia akiamka aseme hii, utasikia mtu mwingine kwa kona nyingine anapinga na mnasikiza. Huyo mtu ameongea mwenye amepinga huyo pia mtamweka ni kiongozi. Sasa nasikia mko na kiongozi mpaka Peter Salasya mnataka kuanza kuita kiongozi. Peter Salasya, mtu mwenye ameingia kwa bunge jana hata hajamaliza 5 years. Pia naona mnaita ni kiongozi kingpin. So nyinyi shikilieni viongozi wenu. Wacheni kukaa hivyo. Shikilieni viongozi wenu. Huyu Natembeya mnatangaza saa hizi, he will not offer something different from other leaders. Nyinyi mkuwe united. Msipokuwa united, mtakuwa mnatumiwa tu kupata kura fulani kujaza bucket. Wanashika viongozi wawili, wanapata kura fulani na wanaingia naye. Mshikane. Hmm? Shikaneni na muache kutapatapa. Kweni na kiongozi mmoja. Ama kama ni wawili, kweni na viongozi wawili na muwasikize na mzuie watu kwa chokora. Ona Oburu Odinga saa hii. Oburu Odinga was just a senator. A senator ambaye hata kuna wakati alianguka MP, akakuwa nominated kama MP wa EALA, East Africa Legislative. Hmm? Lakini saa hizi jaribu kuongea kuhusu Oburu in Luo Nyanza, jaribu kuongea vibaya, you will be dealt with accordingly. So nyinyi pia muangalie hiyo maneno, mwache kutapa.